Na takwimu zinaonyesha kuwa kiwango cha wagonjwa wa akili katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya kinazidi kuongezeka kila mwaka, na kwamba matumizi ya bangi pamoja na unywaji wa pombe uliopitiliza imeendelea kuchukua nafasi kubwa kuwa visababishi vya magonjwa hayo.
Daktari bingwa wa magonjwa ya akili katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya, Paul Wala, anasema katika takwimu za miaka mitatu akianzia na mwaka 2014 hospitali hiyo imehudumia wagonjwa 4600, mwaka 2015 wagonjwa 6100 na mwaka 2016 wagonjwa 7900 wakiwa ni wale ambao tayari wako kwenye huduma na wapya, lakini idadi kubwa ikiwa ni ya wanaume.
Wagonjwa wa akili ambao magonjwa yao yanachangiwa na matumizi ya madawa kulevya. Kwa hapa kwa wagonjwa ambao tunawalaza, wagonjwa wa ndani, utakuta aina mbili hasa za vitu ambavyo vimetambulika kama ndio vinasababisha matatizo hayo. Ya kwanza ni matumizi ya bangi na ya pili ni pombe. Kwa upande wa bangi, wagonjwa wa wanaume hasa ndio wameathirika.
Dr. Godlove Mbwanji ndiye mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya, anasema kutokana na ongezeko la magonjwa ya akili, hospitali hiyo imeanza ujenzi wa kliniki maalum ya watu walioathiriwa na madawa ya kulevya ili waweze kupata huduma hiyo ambayo itaenda sambamba na utoaji wa dawa aina ya methadone ambayo hivi sasa haitolewi.
Sasa tunaendelea kuwahudumia kupitia idara yetu ya magonjwa ya akili, watumiaji wa madawa ya kulevya. Sasa hizi tuko kwenye ujenzi wa kliniki maalum.
Aidha, jumuiya ya wanawake ya Chama cha Mapinduzi UWT wilaya ya Mbeya mjini katika kusherehekea miaka 40 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi imetembelea wagonjwa wa akili katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya na kutoa msaada wa vifaa, lakini pia ikiitaka jamii isiwanyanyapae wagonjwa hao.
Hawa wagonjwa wa akili tusiwatenge na wala tusiwafiche majumbani. Haya magonjwa yanatibika endapo tutawahi kuwapeleka hospitali.
Tukaona kwamba wagonjwa wa akili wamekuwa kama wametengwa fulani. Sisi kama UWT wilaya tukaona tuwakumbuke kwa kidogo tulichonacho.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.
Na